Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea tena katika darasa zetu ambazo zinahusiana na ahkami siyam, hukumu za funga. Tumefika katika kipengele ambacho kinaelezea kuhusiana na masharti ya funga, na leo insha Allah tutaingia katika shurutu sihhati, sharti za kusihi kwa funga. Kwa maana kwamba yawezekana mtu ikawa inamwajibikia kufunga, lakini ikawa ile funga yake haisihi kwa sababu yamekosekana kwake yeye masharti yale ya kusihi. Kwa hiyo ili mtu funga yake isihi, basi anatakiwa akamilishe masharti haya ambayo tutakayoyataja. Ashartu alawwal, sharti ya kwanza ya kusihi kwa funga, alislam, ni Uislamu. Kwa maana kwamba mtu ambaye alikuwa si Muislamu, funga yake inakuwa haisihi. Alkafir yajibu alayhi jami'u takalif, walakin idha fa'alaha fa innaha la tasihhu minhu. Mtu ambaye alikuwa kafiri inawajibika kwake yeye kutekeleza maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye tayari ishaelekezwa kwake khitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa atekeleze, na atakuja kuuliza siku ya Kiyama, kwa nini hakufunga, kwa nini hakutoa zaka, kwa nini hakuswali, na atalipwa kwa ile kuacha kwake hizi takalifu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juu ya kwamba inawajibika kufanya hivyo, isipokuwa ikiwa atafanya. Mfano pengine mtu kafiri akafunga, basi funga yake haitosihi, kwa sababu sharti ya kusihi funga lazima mtu awe ni Muislamu. Anasema Allah mtukufu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, mtu ambaye atakayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu basi hatokubaliwa. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, na yule ambaye atakayekufuru imani akakufuru Uislamu faqad habita amaluhu, itakuwa yameporomoka matendo yake. Kwa hiyo mtu anaportadi, anapotoka katika Uislamu, inakuwa matendo yake hata kama atafanya matendo gani yanakuwa hayasihi, hayasimamishwi, hayapewi mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikawa sharti ya kwanza lazima awe ni Muislamu. Na hapa kuna masala mtu anaweza akauliza, je, huyo mtu ambaye aliyekuwa si Muislamu, pengine kaacha miezi kadhaa huko nyuma, hakuwa ni mwenye kufunga kwa sababu yeye alikuwa si Muislamu, baada ya kuingia katika Uislamu itamwajibikia kuja kulipa ile miezi iliyotangulia? Maulama takriban wengi wanakubaliana kwamba mtu huyu hatakiwi kuja kulipa, hatakiwi kuja kulipa. Tayib, ikiwa imetokezea mathalan mtu alikuwa katika mwezi wa Ramadhani akiwa ni kafiri, lakini Allah akaja akamwafikisha katikati ya Ramadhani akaingia katika Uislamu, je, hizi siku zilizotangulia nyuma hizi atatakiwa kuja kuzilipa? Hatotakiwa kuja kuzilipa. Lakini zile siku nyingine ambazo yeye kazidiriki baada ya kuingia katika Uislamu atatakiwa zote azifunge, kwa sababu tayari kashaingia katika Uislamu. Tayib, ile siku ambayo mtu kaslimu kaingia katika Uislamu, pengine katika Ramadhani ya 12, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yule mtu akaingia katika Uislamu mchana wa Ramadhani, basi maulama wanasema ile siku ambayo yeye kaslimu, ile kaslimu mchana, anatakiwa siku ile aje ailipe, siku ile peke yake atailipa. Lakini hizi siku 11 ambazo yeye alikuwa bado hajaingia katika Uislamu, siku hizi halazimiki kuja kuzilipa. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa si Muislamu inakuwa funga yake haisihi, lakini atakapokuja kuingia katika Uislamu atatakiwa afunge kile ambacho alichokidiriki, kile ambacho kilichompita hatolazimika kuja kukilipa. Hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili, Anatakiwa mtu ambaye anayefunga Ramadhani ili isihi ile Ramadhani, at-taharatu min aljanaba, anatakiwa atoharika kutokana na janaba. Kwa hiyo mtu ambaye atakayekuwa pengine kakaa na janaba yake katika mchana wa Ramadhani akapuuza, hakwenda kukoga, basi mtu huyu funga yake inakuwa haisihi, kwa kauli ya madhehebu ya Kiibadhi na kauli ambayo ilipokelewa kwa wengi tu katika tabiina kama Urwa bin Zubairi na Al-Hasan al-Basri na Ibrahimu an-Nakhai na wengineo katika tabiina, wamesema kwamba mtu ambaye atakayeamka asubuhi kwa makusudi akiwa na janaba, basi funga yake inakuwa haisihi. Na hii ndio hadithi ambayo ilipokelewa kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha junuban, yule ambaye atakayepambazukiwa asubuhi akiwa ni mwenye janaba, asbaha muftiran, atakuwa kaamka akiwa ni mwenye kula mchana, kwa maana kwamba ataamka akiwa hana funga. Kwa hiyo kwa kauli ya madhehebu ya Kibadhi, wao wanaona kwamba mtu ambaye atakayekuwa katika hali ya janaba na akawa kapuuza kwenda kukoga na kujitoharisha kutokana na ile janaba aliyokuwa nayo, basi funga yake inakuwa inaharibika. Faljanabatu tunafi siyam, janaba inakuwa inapinzana na ibada ya funga, kwa sababu janaba min alahdath alkabira, ni katika hadathi kubwa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa hedhi na nifasi inatengua funga, basi pia janaba inatengua funga. Na hii ndio kauli ambayo ilikuwa ahwat, kauli yenye usalama zaidi, ijapo kwamba ipo kauli ya kwamba janaba haitengui funga, na hiyo ndio kauli ambayo iliyonasibishwa kwa wanachuoni wengi, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Ummi Salama na Aisha radhiallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wakati mwingine anaamka akiwa na janaba, ikisha anaendelea katika funga yake. Imepokelewa hadithi hiyo, lakini kwa madhehebu ya Kiibadhi wanaona kwamba hadithi hii imefutwa na maneno haya ambayo tumeyataja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kifupi kwamba mtu ambaye alikuwa katika hali ya janaba, kwa kujitoa katika wasiwasi na kujitoa katika mashaka na kujitoa katika khilafu ya maulama, anatakiwa akoge upesi upesi kabla haijamdiriki ile siku yake ya kufunga. Na ikiwa itatokezea pengine ikafikwa na janaba katika mchana wa Ramadhani, basi atatakiwa akimbilie upesi upesi kwenda kukoga, asifanye yani kupuuza akakaa muda mrefu akiwa katika ile hali ya janaba. Hiyo ni sharti ya pili, anatakiwa atoharike kutokana na janaba. Sharti ya tatu, anatakiwa pia at-taharatu min al-haidh wan-nifas. Mwanamke anatakiwa atoharike kutokana na hedhi na nifasi, kwa maana kwamba ikiwa yupo katika hali ya hedhi basi hawezi kufunga, hata kama ikiwa atafunga basi funga yake haitokubalika wala haitosihi, kwa sababu yupo katika hadathi kubwa. Na Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kunna nahidh ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunafikwa na hedhi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayamuruna biqada'i siyam wala ya'muruna biqada'i salati, basi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamrisha sisi kulipa ile funga wala hatuamrishi kulipa kuswali. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba mtu ambaye aliyekuwa katika hedhi, yani katika wanawake, basi sala yake inakuwa haisihi, lakini pia funga yake inakuwa haisihi, isipokuwa funga atatakiwa aje alipe. Kwa ajili hiyo, mfano mathalan mwanamke pengine alifikwa na hedhi katika mwezi wa Ramadhani kwa muda wa siku 6 au siku 7, basi atatakiwa baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani aje azilipe hizi siku ambazo yeye alifikwa na hedhi. Na ikiwa ilitokezea mfano mathalan alikuwa yeye anafunga mchana wa Ramadhani akaja akafikwa na hedhi na bado jua halijazama, basi maulama wanasema mwanamke huyu anatakiwa afungue katika siku ile, na kwa ajili hiyo atakuja kuilipa siku ile baada ya kumalizika Ramadhani, kwa maana kwamba ile siku ambayo yeye alikuwa akifunga pia ataiunganisha katika zile siku ambazo atakuja kuzilipa baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Na sharti nyingine katika masharti ya kusihi kwa funga ni al-aqlu, ni kupatikana akili. Tumetaja katika darsa ya nyuma ya kwamba akili ni sharti ya kuwajibika, lakini pia akili Ni sharti ya kusihi, kwa maana kwamba mwenda wazimu haimwajibikii yeye kufunga wala haitusihi kwake yeye ikiwa atafunga. Kwa hiyo akili lazima ipatikane ili ibada ya funga, ili ibada ya siyamu ipate kusihi kwa mtu, ni lazima ipatikane akili. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao tunaosikiliza mambo ya kheri na tukayafuata, na atujalie katika wale ambao tutakaoweza kukamilisha masharti haya ambayo tumeyataja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.